ManWearing Decoration, tunapamba na tunapendezesha. Karibu kujifunza ufungaji wa vilemba na mapambo yote harusi hapa hapa ManWearing Decoration.
Ultra Beats on the track.
ManWearing Decoration.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni siku nyingine tena katika ManWearing Decoration, tukiwa hapa katika ofisi ya Baba Ayad au unaweza ukamwita Twabyyb Decoration kwa Santana Garage hapa, na leo tupo na tutajifunza style nyingine tofauti ya kupamba maharusi, na karibu kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Ultra Beats on the track.
Upo na mimi Mr. Neva, karibu ujifunze.
ManWearing Decoration. Hii ni ManWearing Decoration.
Kama tulivyosema awali, leo tutakuwa na staili mpya tofauti ya kuweza kupamba maharusi. Kwa na kusihi kuwa nasi step hadi step nyingine ili uweze kujifunza. Usiondoke, baki hapa hapa Omix Online TV kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo huyu ndio mkufunzi wetu kwa siku ya leo ambaye atatufundisha staili ya Oman style kwa ajili ya kupamba bwana harusi. Kwa hiyo nakusihi usiondoke, kuwa nasi lakini pia unaweza kumpata kwa mawasiliano namba hii, namba inayopita chini hapa, kwa ajili ya kuwekesha oda ama kuja kwa ajili ya kupamba vizuri na Twabyyb Decoration ama baba yake Ahyad. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Harith Omar. Ofisi yetu ipo mitaa ya Sateni ama unaweza ukasema Santana Garage. Hapo hapo ukiulizia tu kwa Twabyyb Decoration au babake Ahyad unaweza ukafika. Kwa upande wa ufungaji leo tutajifunza ufungo wa Kiomani, wanasema Omani style wenyewe, ila kila siku zikienda inshallah tutakuwa tunapata mengi mengi zaidi ya leo inshallah. Haya, kabla yote tunaanza kwa kilemba chetu hichi hapa, kwa wale ambao wenyewe wanapenda kuonekana lia nyeupe ama partition nyeupe, kama zikiwa kati ama ni mwanzo. Kwa leo tutamwanza kati, tutaziweka inshallah. Tuendelee ama tuendelee kuangalia,
Okay.
hatujaanza, naanza kuuliza hivi. Zuia hapa, subiri kidogo, zuia hapa.
Ultra Beats on the track.
Kwa hiyo hii men ya nini uliosema style ya Oman, kwa hiyo lazima ufunge kitambaa cha aina hichi, si ndio?
Naam,
Ama viko special vya hivi vya style ya Oman tu na hivi vya style nyingine, au chochote kile unaweza ukafunga kwa ajili ya style ya Oman?
vya Omani vipo tofauti, lakini sana sana sisi tunafuata wenyewe Omani kama Omani sana, vilemba anavyotumia ni hivi hapa ambacho tunakufunga. Yaani nikizungumzia kilemba cha Kiomani ni hichi, sio kama vile wengine wanafunga vya kung'ara vile.
Beats on the track.
Achia hapo, zuia hapa mbele. Huko achia. Na katika kitu ambacho kinapendezesha ni hizi hapa hivi, wenyewe wanazita visikio
Kwa hiyo lazima kitoke kisikio.
kitoke. Kama utamwona mtu anafunga kilemba hajazeka hicho, basi kinakuwa hakina. Yaani kama itakuwa chakula unavyokipika bila ya kukitia chumvi, basi hakitakuwa hakina ladha.
Kwa hiyo hicho kishikio ndo kinachotambulisha style ya Oman. Ukiona hicho ndo kinakujulisha hii ni style ya Oman.
Naam, hii ni Omani na ambayo ndio itakayompendezesha mtu. Kiacha kisikio, huku mbele kuna kitu anaita partition ama layer, hizo ambazo nilizokuambia ni za rangi nyeupe kwa leo ambazo tutaziweka hizi white.
Ultra Beats on the track.
Kichwa kiinue kidogo, inua kichwa, kiinue kika hapa, sikizungushe.
Kwa Hizi ndio zile rangi nyeupe ambazo ulikuwa unasema hizi za chini, si ndio?
Naam. Yani kama ndo ladha yenyewe wanasema. Kama mtu unaweza ukakuta akavaa kanzu yake ina darizi hapa ni tofauti, atakwambia bwana, mimi nataka kama hapa ni gold, hapa kijani, kilemba changu chote kionekane hizi rangi zote mbili. Sasa unaweza ukamweka hapa ukapitisha hii gold, huku mbele ukaliendeleza hili ua likakaa la kijani, na akaridhika, na pia ikapendeza kazi yako.
Kwa hiyo ina maana kila kanzu na kilemba chake ndio inapendezesha zaidi, si ndio?
Naam. Kama kanzu ya ukosi inapendeza uvae kwa koti.
Usivae kilemba au?
Hii ni Omani, ndio wenyewe wanavaa vilemba. Omani kama Omani.
Kwa hamna style ya Oman ambayo unavalia na koti, kilemba na koti. Hiyo haiendani maana yake.
Kwa upande wa kanzu inakuwa mseto tu, ila wengine wapo wanavaa
Wanakuwa wamefanya mseto, wamechanganya.
mseto, wamechanganya. Na hichi ndio cha mwisho ambacho kinaweza kikaonesha ladha. Yani kama ni ua mwenyewe utataka lipite hapa mbele, basi nalipitisha. Ila pia wengine wanaangalia mfungo wa kumfunga bwana harusi pamoja na kichwa chake yeye bwana harusi kinavyoendana nayo. Na wengine wenye sura nyembamba wangi sana napenda wafunge mfungo wa Omani au wa kabusi ndogo.
Ultra Beats on the
Kusema kabusi ndogo tutaendelea siku nyingine, ila kama picha yetu ile pale juu inavyoelezea, wenyewe ndio wanaita kabusi ndogo ile.
Manake zipo aina nyingi hizi za style, si ndio?
Zipo aina nyingi na ni tofauti sana.
Kuna aina ngapi ya hizi ya kabusi, yani Oman style?
Oman style kama Oman ni hii hii moja, ila unaweza ukaisanifu mwenyewe kutokana na ukaidi wako.
Okay, kutokana na ufundi wako na ubunifu, si ndio?
Naam, ndio wako ule ubunifu wako mwenyewe, na utakuta Oman huyu kakitua hapa, huyu kakigeuza hivi, lakini ni ule ule Omani.
Ultra Beats on the track.
Labda kwa uzoefu wako inakuchukua dakika ngapi kufunga hivi vilemba kwa Oman style?
Oman style kwa mimi hutegemea, yani kwamba muda siku ambayo sina kazi nyingi, basi naweza nikakufunga dakika 5 tu.
Haijalishi ukubwa wa kichwa wala nini.
Haijalishi kubwa kichwa, na kichwa inakuwa ni sawa sawa, mazali ni maumbile, ila kama kilemba ndo kitakuwa kidogo kitasumbua. Hatuwezi tukasema kwamba kichwa kikubwa. Kilemba tutasema kidogo, kichwa ni size, kwa sababu kilemba kinatengenezwa kichwa by nature. Tayari
Hapa ndo imemaliza style yetu.
kwa style ya Oman hapo imemaliza. Ukiendelea tu hapo kwa nakshi nakshi nyingine, wengine wapo ambao wanatia poda nini sijui rangi ya mdomo, lipstick, lakini kwa hapa maeneo yetu sie TWABYYB Decoration ni uwanja tu basi, tunaifuata ile sunna basi.
Tuwa na Mpenzi mtazamaji wa Men Wearing Decoration, hapa ndo tumefikia tamati, karibia na tamati. Tumemaliza Oman style kwa upande wa juu, lakini pia tunaenda kumalizia kwa upande wa chini. Kwa hiyo hapo unaponiona nimefungwa tayari Oman style, lakini kwa kichwa. Tunaendelea na style ya katikati hapa ambapo kuna kitambaa kingine kinakuja kwa ajili ya kumalizia hii style. Kwa nakusihi kuwa nasi, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili uendelee kujifunza mengi mazuri kutoka hapa Omix Online TV.
Hii ndio jambia sasa. Hii ndio jambia kwa jambia. Hii ni jambia na ni inaitwa swipe, lakini sana sana inakamatwa mkononi. Kwamba bwana, mimi naweza kutumia panga au jambia Lakini ndio tunaangalia kwamba ipi inayompendeza na mtu mwenyewe alivyo.
Ultra Beats on the track.
Hii mistari tunaweka kwa ajili ya kanzu, kama itakuwa ni pana ama ni vipi, ndio tunaweka, na pia ni show yenyewe ambayo anaweka Omani. Sasa tupo kwa vile tunajifunza mfungo wa Kiomani, sasa inabidi tuende vile vile kama wenyewe Omani wanavyotumia.
Purchase your tracks today.
Hichi hapa kwa wewe utaweza kuniambia, utaita pia ni kilemba kama hichi cha juu. Ndio kilemba, lakini wenyewe decoration wanaita kama ni mkaja.
Kibwebwe sicho.
Mkaja kwa ajili ya kuendelea kupambia shughuli yako, kujitofautisha na best man.
Kwa hiyo best man yeye anakuwa huu mkaja hafai.
Huwa anakuwa habari. Huu ni kwa ajili ya bwana harusi kujitofautisha, kama ni kuzidi kukupendezesha.
Purchase your tracks today.
Hizi ni tasbihi, ni za kawaida tu, lakini kwa sasa mahususan baada ya kujua kwama kuendelea tofauti na zamani watu walipokuwa wanaenda kuoa kanzu na makoti tu.
Ultra Beats on the track.
Sasa hivi baada ya kuja hii mambo ya vilemba na nini, ndio watu wakaeka tasbihi mahususan kwa ajili ya kuendelea kupamba tu. Hapa ni mapambo kama wenyewe wenzetu Oman wanavyoweka hivi. Hapa ndio nazidi kuleta ladha.
Na hii ni kwa ajili ya nini?
Hiyo ni vile vile kuendeleza mapambo ama ni ladha tu ya shughuli, yani kuzidi kujitofautisha na bwana harusi na best man wake.
Ultra Beats on the track.
Kwa upande wa Omani tayari hapa tushamaliza, ila sasa unakuta kwa watu wengine wembamba au kama hivi nilivyokuwa mimi. Sasa hapa tunakuna kitu kinaitwa juba ama ni joho, unaweza kuzidi kumfunga kumvisha, yani kwamba asionekane kwamba ni mwembamba, chusha sichushe, kutokana na hichi kilemba cha hapa kinapobana. Ama ni mtu mnene pia, kwa vile unene wake unataka kwamba bwana, mimi kuna kitu kama kinifiche, na tunayo majuba huku ndio tunakuwa tunawavisha ili kujibadilisha zaidi. Ila kwa mtu mwenye umbo kama ile hapa ni wastani, inapendeza hivyo.
Purchase your tracks today.
Kufunga simple tu, sio lazima mashengesha mengi. Naam.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Omix Online TV, hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Men Wearing Decoration, na tukiwa tu siku ya leo tumemalizia na style ya Oman style, na nakusihi endelea kusubscribe, like, kucomment na kushare kwa ajili ya kupata mafunzo mengine zaidi, kwa sababu tutakuwa na kila siku na style nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo nakusihi endelea kupitia katika channel yetu kwa ajili ya kuona mambo mengi mazuri kutoka hapa Omix Online TV. Ikiwa mimi host wako Mr. Neva, nyuma kamera Omix. Kwaheri.
Omix Online TV.